Asante sana Mheshimiwa Gavana, mgeni wetu wa heshima ambaye ni spika wetu, gavana wetu, senator, MCAs wetu wote ambao wako mahali hapa, mbunge wetu Mheshimiwa Kapondi, wananchi wote wa Cheskaki na Cheptais, wachemune muriena obaibaeji ongete miokukwana so piko chunduwe kunyoto sasa amache to baibai bana ko baibai siking'et kironget kuk maunyoto. Haya, Mheshimiwa Spika wetu, mimi pia nataka nichukue nafasi hii kwa njia ya spesheli kama mama kiongozi kukukaribisha hapa Mount Elgon na kukushukuru sana kwa kutufikiria. Tunasema Mungu akubariki kwa sababu kupitia uongozi wako, urafiki wako, uhusiano wako mzuri ndio umetuletea Safaricom Foundation. Na tunashukuru maana Safaricom leo wanatufanyia mambo mazuri kama watu wa mlima. Magepichi na bongei. Tunashukuru sana kwa sababu hiyo imefanyika. Tunatembea vizuri, tunaheshimiana kama viongozi. Na kama kuna kiongozi atatoka nje alete shida hapa Bungoma, pia mheshimiwa amesema, tunasema shetani afanye nini? Sisi tunasema Bungoma sisi hatupendangi uji, hatupendangi nini? So mgeni akikuja tunamwambia kuja mosmos, pole pole, maana hapa tuna viongozi wetu na viongozi ambao wanasema. Kwa hivyo nataka nishukuru spika wetu. Mimi niliteuliwa kuwa naibu wa gavana kumsaidia gavana wetu, na kama spika angekuwa mtu mbaya angesema huyu ni msichana wa UDA, wacha tutafute mtu wetu, lakini alikubali mimi kuwa deputy na nimefanya kazi vizuri sana na mheshimiwa gavana. Maunyoto arakwa chemganob tianindi bigalage ketesene cheptage. Nataka nishukuru waheshimiwa MCAs wetu kwa kutusupport kwa kazi ambayo tumefanya. Kuna wale ambao wanafikiria tukipigana vita kati ya MCA na governor hiyo ndio kufanya kazi, lakini sisi tunafanya kazi through consultation na kazi imeenda vizuri. Na Mheshimiwa Sudi, asante. Unajua Biblia inasema ukiwa mtumishi mwaminifu, ati ukiwa mwaminifu kwa ile kidogo utafanya nini? Arogo mndo bedai mageka sababu satiani nje pigalage amide ngani jeptap kama unyado. Haya, kongoi, lakini saa hii tunachapa kazi, Mungu atusaidie. Asante gavana kwa kunipea hiyo nafasi, sababu hapa ni nyumbani, kama singeongea leo singelala vizuri. Asante.
Unajua wewe ni deputy yangu, ilikuwa lazima.